Mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi ni Zahra George kutoka Bongo Plus TV na leo tuna exclusive interview na baba yake mzazi na shujaa Majaliwa ambaye tunafahamu ni shujaa ambaye ameokoa watu wengi sana katika ile ndege ya Precision Air ambayo ilizama katika ziwa Victoria. Huyu hapa mzee Majaliwa mwenyewe. Heshima yako mzee wangu.
Asante.
Kwa mtu ambaye hakufahamu angependa kufahamu kwamba kwa majina yako kamili wewe ni nani na kujitambulisha kwamba wewe ndo baba mzazi wa Majaliwa.
Mimi kwa majina naitwa Jackson Samuel Mshwahili, ni baba mzazi wa Majaliwa Jackson. Nimezaliwa mnamo mwaka 1966, tarafa Kamachumu, kijiji Ilogero, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera.
Okay. Siku ya kwanza kabisa ile juzi ulipopata taarifa kuhusiana na tukio lililotokea la kuzama kwa ndege ya Precision Air, lakini ukapata taarifa kwamba kijana wako ndio mmoja kati ya kijana ambaye alisaidia kuokoa watu wengi katika ile ndogo. Hiyo taarifa uliichukua kwa ukubwa gani?
Kwanza kabisa mimi ndege nilijua kwamba imezama, lakini nilikuwa sijapata kuiangalia kwenye TV kulingana na majukumu yangu ya mjini. Nashinda nazunguka kufanya hili na lile kuangalia kama nitaishi mjini. Lakini siku moja majuzi nimeenda kunyoa nywele saluni. Vijana wakaja wanabishana kama vile bwana kijana aliyeokoa watu kwenye ndege huyu hapa janki bado mdogo na vitu vya namna hiyo.
Okay.
Sasa niko saluni pale, nilikuwa sijapata taarifa yoyote. Ghafla akanipigia simu mke wangu kabla ya wale vijana, akanipigia simu mke wangu akaniambia, baba, sasa nina mtoto mwingine, baba Alidi, kuna taarifa nimeipokea hapa, nimeenda madukani nimekuta watu wanaongea kwamba mtoto wako Majaliwa wa Bukoba mjini ndiye ameokoa watu kwenye ndege, na eti serikali sijui inampeleka kumwajiri sijui nini, ya maneno yani haraka haraka. Akanambia mimi sikuamini, ngoja nikaangalie taarifa ya habari. Na mimi nikamwambia ngoja nikaangalie taarifa ya habari. Nikaachana naye nikamwambia tutaangalia, tutawasiliana baadaye kwenye saa 4. Nikaachana naye nikaenda sasa kunyoa nywele kwenye saluni. Niko nanyoa nywele pale kwenye saluni, wakaja vijana nao walikuja, ni rafiki zake na yule kinyozi. Wakaja na simu zenu hizi za kuperuzi hizi.
Yeah.
Basi wakaja na bishana, bwana wewe, katika hali ya mshangao, bwana angalia janki aliyeokoa vijana watu kwenye ndege na nini, vitu vya namna hiyo. Sasa kumbuka mimi nishapigiwa simu ya vile, lakini sijaangalia lolote. Nikawaomba simu yao niangalie, kumwangalia nakuta ni mwanangu Majaliwa. Nikawa kwenye mshangao kwa namna moja au nyingine, nikaangalia ni mwanangu Majaliwa. Basi nikaona kumbe Majaliwa ndo kalifanya hili. Basi kama kalifanya hili, tumshukuru Mungu kwanza kuokoa uhai wa watu.
Okay.
Basi hapo yakaendelea habari zingine, sijui serikali sijui inataka kumwajiri na nini, wamesema mtoto aajiriwe na nini. Sasa hayo sikuyafuatilia sana, nikaona hapa saluni sijafuatilia, nikatoka baada ya kunyoa nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikafungua TV, Star TV, nilifungua Star TV kuangalia, ikatoka taarifa ya saa 4, Majaliwa mwenyewe anajielezea, anaelezea jinsi tukio lilivyokuwa mpaka anafika kwenye ndege, anaipanda na kwenda kuibomoa mlango wa abiria kwa kutumia kasia, na baada ya abiria kuwa wanatoka, akaacha wanaingia kwenye boti ya uokozi, yeye akazunguka upande mwingine kwenda kumuokoa rubani, akafunga kamba na, yani akaongea mambo. Kwa ujumla nilishangaa, lakini baadaye nikamshukuru Mungu. Unaona? Basi nikaendelea hapo sasa, taarifa ya habari ikahama taarifa yake, kuongea sana, aliongea hayo tu, ikahama. Basi nikampigia mwenyeji wangu nikamwambia, bwana, hili umeshalisikia? Akasema mimi nimeliona tena ninalo tangia juzi, lakini mimi sijui kama ni mwanao. No, nikamwambia sasa yule ni mtoto wangu moja kwa moja. Basi akanambia basi mimi ningelikuwa nishakuonyesha hata kwenye klipu ya simu, kwa sababu mimi sina simu ya touch. Basi vitu vya namna hiyo. Kesho ya
Baada ya hapo kuhakikisha kwamba ni mtoto wako na kuona kwenye simu hivyo vyote, ulijaribu pengine labda kunyanyua simu yako na kuzungumza naye, na kama ulizungumza naye ulimwambia kitu gani?
ni mpaka dakika hii mimi sijazungumza na Majaliwa, ila tayari nimewasiliana na familia yangu ya Bukoba mjini ambako nazaliwa Majaliwa.
Nafikiri wao walinitafuta lakini hawakunipata kwa sababu laini waliokuwa nayo walikuwa na laini ya Voda. Mimi tayari Voda nilishaipoteza. Sasa hivi na laini ya Halotel ambayo wao walikuwa hawana.
Okay.
Kwa hiyo nikapiga simu nyumbani kama chumu ambao wana laini ya Halotel. Ili wapige simu Bukoba watumie laini namba ya Halotel. Utaratibu ukafanyika mpaka mke wangu wa Bukoba akapata namba yangu. Unaona? Tukawasiliana, nikampa pole, nikampa hongera, tukaongea, akanieleza tukio jinsi lilivyokuwa. Basi kwa hiyo mpaka dakika hii tunaendelea kuwasiliana mida hii, yani muda mnafika nyie nilikuwa naongea na yeye asubuhi.
Okay.